Mbinu za kujitofautisha kibiashara hatimaye kupata faida. Please usisahau kusubscribe channel yetu kwa ndo mara yako kwanza na kutufollow pia. Kufanya biashara na hatimaye kufanikiwa katika biashara hiyo kunahitaji juhudi za makusudi kutoka kwa mfanyabiashara husika. Hii ni kwa sababu kufanya biashara ni kusubiri mteja ambaye huna imani ya kwamba atakuja ama la. Pia ulimwengu wa sasa kila kitu kinachoonekana kwa macho kimekuwa ni biashara, na biashara hizo asilimia 99 ni biashara ambazo zinafanana. Hivyo ili uweze kuona unafanikiwa katika biashara hiyo ni lazima uwaze juu ya kujitofautisha kibiashara hatimaye upate faida. Swali linaweza kuja ni je, unajitofautishaje kibiashara? Wala usipate tabu, nipo hapa kwa ajili ya kukata kiu ya maswali yako kama ifuatavyo. Ili uweze kuwa ni mtu wa tofauti katika biashara unayoifanya, unatakiwa kuhakikisha unajikita zaidi katika kuhakikisha unatangaza biashara yako kwa kiwango cha hali ya juu na ya kipekee. Kwani ukweli ulio bayana na usiopingwa ni kwamba biashara nzuri na yenye kuleta faida kubwa chanzo chake ni matangazo. Jambo jingine litakalokusaidia kuwa ni mtu wa kitofauti katika biashara yako ni kuhakikisha ya kwamba unaboresha zaidi katika kitengo cha huduma kwa wateja. Mfanye mteja wako asiboeke, yani kuanzia anapokuja mpaka anapoondoka. Awe ni mtu ambaye anajisikia furaha na amani muda wote, na hii yote inatokana na vile ambavyo utavyompokea na kumhudumia. Pia jifunze kuweka mazingira ya ofisi yako katika mwonekano nadhifu na wenye kuvutia kila mteja anayepita au anayekuja. Hii ni kuanzia mapambo yako, upangaji wa vitu vyako vya kuuza na vile visivyo vya kuuza pia. Mwisho kabisa, kila wakati unatakiwa kukumbuka hakuna mteja anayependa kucheleweshwa kupatiwa huduma. Hivyo jifunze kutoa huduma yako kwa haraka na kwa wakati mwafaka. Mpaka kufika hapo sina la ziada, kazi ibaki kuwa kwako katika utekelezaji wa hayo niliyokuelekeza. Nikutakie siku njema na mafanikio mema, na Mwenyezi Mungu akawe pamoja nawe katika utekelezaji wa majukumu yako. Please usisahau kusubscribe channel yetu kama ndio mara yako ya kwanza. Badilisha fikra, badilisha maisha, umakini unahitajika.